أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Alam yajidka yatiman faawa, ay lam takun ya Muhammad yatima fi sigharika faawa, kama ile tu maqala, weka mafula aliondoka ni tunaikaje? Ose kama ile maqala maqalaka faawa faawaka. Alam, istifahamu gani hiyo? Taqriri. Kad yajidka, kwa Mungu anathibitisha kad yajidka, kwa hakika tulikukuta wewe yatiman, huna baba wala mama. Alam yajid bi maana qad yajid. Sasa ukitafsiri alam yajidka, je, hatujakukuta wewe? Usitafsiri hivyo, utakuwa hujui, utamkosea Mungu. Mungu anamuuliza nani? Unakuwa unaonekana shekhi gani sasa wewe, shia au shetani? Na kuna shehe na shetani ujue.
Ya istifahamu hii alamu si ya nafi
Istifahamu hiyo imeungana na nafi. Kwa hiyo inapoungana hamza ya istifahamu inapoungana lamu nafi inazaliwa kadi hapo. Yaani hao akikutana anazaliwa kadi. Lakini tuseme miezi mingapi mpaka anazaliwa kadi?
Ndio
Ndio huo tu. Wakikutana tu kadi kazaliwa. Unakuwa ni mchawi wa lugha ya Kiarabu. Mpaka watu waseme jamaa ile bingwa la lugha ya Kiarabu. Yaani washangaa wewe Mzaramu wa Mkamba, Mzaramu wa Rufiji, Mzaramu wa Njopeka, Mzaramu sio wapi sijui, lakini unaichambua Qur'ani kama vile umezaliwa huko. Kumbe mtoka Mkamba tuladhia puturuja shafaatuhu. Mkamba naye kuna mashehe, madharau. Mkamba ladhi turuja shafaatu, wametoka watu pale. Kwa hiyo alam yajidika, alam yajidika bimaana qad yajidika yatiman, tulikukuta wewe ni yatima, faawa, kwa maana akaja akakupa makazi ya kuishi, kwa sababu hana baba hana mama. Faawa, akampa makazi ya kuishi. Watu walimchukua akakaa naye. Alikaa na nani? Alipokufa akaja Abu Muttalib. Sikiza.
Mama
Sio kunyonyesha.
Kabla kusamina
Hapa zungumzii kunyonyesha hapa. Anasema faawaka Allahu ila ammika, baba yako Mwenyezi Mungu akakupa makazi ya kukaa kwa baba yako Abi Talib. Babake mkubwa, si ndio? Abi Talib wa dhammaka ilaihi. Huyo Abu Talib naye akakuchanganya kwenye familia yake. Na ukaa kama mtoto wake akukuzaa mwenyewe, ukaonaishi pale. Ukunyanyasika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadhalika, na hilo la kuchukuliwa na Abu Talib, si ndio? Anna abahu, kwamba baba wake tuwufia, Mzee Abdallah alifishwa, wa huwa hamlu fi batni ummihi, naye akiwa ni mwanamimba katika tumbo la Bibi Amina, babake kafa. Thumma tuwufiyat ummuhu, kisha akafishwa mamaye, walahu min umri sittu sinina, mtume kwa umri wa miaka 6, mamake naye kafa yatima. Thumma kana fi kafalati jaddihi Abdul Muttalib, kisha akawa katika malezi ya babu yake Abdul Muttalib ila an tuwfiya, mpaka hapo alipofishwa, walahu min umri 80 sana, mtume kuna umri wa miaka 8. Abdul Muttalib kashakufa hapo, mtume ana miaka mingapi? Ana miaka 8. Fakafalahu ammuhu Abu Talib, akamlea sasa ami yake Abu Talib. Na huyo Abu Talib anasema lam yazal yahutuhu wa yansuruhu, hakuacha akiwa anamlinda na anamtetea tetea. Kwa sababu makafiri walikuwa wakimkera huyu. Japokuwa Abu Talib mwenyewe alikuwa akiabudia masanamu, lakini kwa mtoto wake, mtoto wa kaka yake, alikuwa mwambii kitu. Ukisoma katika fiqh sira, acha ya Ramadhani Buti, sio Ramadhani huyu ya Ramadhani Buti, Dr. Ramadhani Buti, acha ile. Chukua fiqh sira ya Muhammad Ghazali, mjukuu wa Muhammad wa Imam Ghazali, Muhammad Ghazali, fiqh sira. Kuna maneno Abu Talib aliyasema akimtetea mjukuu, mtoto wa ndugu yake, alisema lam yasilu ilaika bijamiihim hatta wasada fi turabi dafina. Alisema hivi, lam yasilu ilaika bijamiihim, Muhammad nakuapia hawa makuraishi hawatoweza kukufikia ili kukudhuru, hata ila wasada fi turabi dafina, niwe nimelazwa katika mchanga tena nimezikwa kabisa, hapo hapo huenda akakusumbua, lakini kama iko hai, lam yasulu ilaika bijamiihim, wa hawatoweza kukuvamia. Abu Talib huyo, lakini mwenyewe kanaabudu masanamu, lakini kwenye kumtetea Muhammad ulikuwa mwambie kitu.
Alam yajidka yatiman faawa, tukakupa makazi. Makazi ndio haya. Aliyemlea anaabudu masanamu mengine, alikuwa umwambii kitu kuhusu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, balaa kuhusu Muhammad. Lam yasilu ilaika bijamiihim hatta wasada fi turabi dafina. Ndio kuna Sheikh Sira Imam Ghazali au ya Dr. Ramadhani Buti, utakutana maneno haya. Wawajadka dalan fahada, wawajadka, na alikukuta dalan. Ingawa nasema hapo dala sababu dala ni neno la kupotea, alikukuta ni mwenye kupotea wewe.
Tafsiri hawa ni
Tafsiri gani hiyo shekhe? Mbona mshusha hadhi mtume? Wawajadka dalan, hatujakukuta mwenye kupotea. Wawajadka dalan, hatujakukuta ni mwenye kuhangaika katika kuwaongoza watu waje kwenye njia iliyokuwa sawa. Yaani unahangaika hawa watu ni wa convince vipi mradi wamjue Mwenyezi Mungu hao. Alam yajidka dalan, hatujakukuta wewe ni mwenye kuhangaika. Ei wajadka taiban an ma'rifati sharia. Mwana mzee anasema sawa mzee huyu. Tumekukuta ni mwenye kuhangaika kuhusu kuijua sheria ya dini ikoje. Wa dini fahadaka ilaiha, tukakuongoza. Ndio hiyo fahada tu.
Rudia tena tafsiri.
Alam yajidka dalan, wapi?
Kadha.
Wajadka dalan, hatujakukuta mwenye kuhangaika kuwaongoza watu an sharia, an ma'rifati sharia wa dini, kuhusiana na sheria ya dini. Akasema fahada bimaana fahadaka, tukakuongoza si tukakupa maarifa. Sasa uthibitisho wa maneno hayo, Mzee Muhammad Ali Sabuni anasemaje? Ma kunta tadri mal kitabu wala imanu. Unaona ye? Alam yajidka dalan, hatujakukuta ni mwenye kuhangaika namna gani utawaongoza watu. Kwa sababu gani? Ma tadri, ma kunta tadri mal kitabu, ulikuwa hujui nini kitabu, wala iman. Kwa sababu Mungu akaja, kwa sababu kule tayari sharaha laka sadrak, akakushibisha vitu ukakaa ukawa katika njia. Sasa yani sura hii inarudi ya nyuma hapo kidogo tu, unaoanisha maneno ya sura ya nyuma hapo, alam nashrah. Na tumeelewa eh? Wawajadka ailan, tulikukuta hohe hahe, chunga mbuzi kwa ujira au si biashara Sham, Bi Khadija, japo baadaye kwa mke lakini ilikuwa ipendezi mwanamke wa kutume, hainogi tumwa na mwanamke au sio? Lakini kwa sababu ilikuwa ile ilikuwa alula, mambo yaliyopita. Sasa al-akhiratu yajayo. Sawa yale mtume alula yaliyopita. Sasa angalia ya al-akhira yajayo sasa. Wajadka hailan, kwa maana fil ula, tulikukuta ukihangaika fil ula, ndio wala al-akhiratu khairu laka min al-ula. Al-ula ulikuwa hailan, ukihangaika mtume. Fa aghna fil akhirah, tukakutajirisha sasa wakati uliokuja, ikawa wewe uko huna shida. Kina Abubakar mitajiri ile ya Maka ilikuwa, kuna watu walikuwa na pesa Maka pale, wale maswahaba walikuwa na hela, sio mchezo. Mtume alikuwa na shida, tukanampa mzigo tu baba, fa aghna, tukakuletea watu wakanakupa mchele tu. Wewe nafikia tu mtu anatoa mali katika dini mpaka Mungu mwenyewe anamsifia. Sikasifa Saidina Umar au Abubakar. Abubakar wapi katika sura gani? Walaili. Wala anasemaje? Wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Nani huyo? Sasa huyu ni tajiri, kwa maana akashashiba mali lakini akazitia kwenye dini. Kwenye dini nani mdhibiti? Mtume ndio rais hapa. Sasa rais unakuwa na njaa? Subutu. Alam yajidka wawajadka dalan wawajadka ailan fil ula fa aghna fil akhirah. Mambo ya kidunia shekhi, haya wewe unapeleka akhira. Sawa akhira, lakini hapa inazungumzwa mambo ya kidunia. Tume wakati uliopita na huu unaokuja maisha yake yalikuwaje, ndio inatuzungumzwa hapa. Angalia mwanzo wa sura kule tuliposema. Kichwa cha habari cha tulichosema. Wawajadka ailan, tulikukuta hohe hahe fil ula, mwanzo.
Sikuwa unachunga mbuzi na kwenda shamba kufanya biashara. Lakini fa aghna, tukaja kukutajirisha fil akhirah, wakati uliokuja mbele hapo, wakati ujao tukakutajirisha, tukakuletea matajiri pale, kina Uthman, kina Abubakari, kina Ali, kina Abdallah, kina Zubair ibn Awam, watu wenye hela wale. Sheikh. Mtu alikuwa anaita mali pale mpaka mtume ambaye bwana uko nyumbani umemwacha nani sasa? Mtume shamaliza, nimemwacha Mungu na mtume wake. Wewe chukua mzigo huu. So leo ukiomba sadaka unachambulia mfukoni. Unachambulia mfukoni, unajua hapa hii 200, 500, unakamata ile 200 hapa. Unafanya hivi. Oh, sasa bwana. Unarusha 200. Wakati mfukoni una 100,000 na 100,700. Una 100,000 mfukoni na 700. Bado utoe 10,000 au 20,000 unatoa 200. Ile laki na 500 unaacha mfukoni. Mtoto itafsiri elewa lakini. Ehe. Fa amma yatima au sio? Fa amma yatima. Qur'ani ngumu bwana baba. Fa amma yatima. El yatima mansubu lima? Yatim imekuwa ni mansubun. Fa amma yatima fala taqhar. Akasema wa amma saila fala tanhar. Fa amma saila, fa amma yatima mansubun bima ba'dahu wajadka yatiman. Fa amma wajadka yatima, wajadka yatiman, tulikukuta wewe yatima. Kama wewe ulikuwa yatima, fala taqhar, basi yatima yote usimkaripie, sababu ni mwenyewe uko huko huko.
Wajadka wajadaka. Wajadka wajadaka.
Wawajadaka yatima, si mansubun bima ba'dahu, kitenzi cha nyuma hapo ndio kinanasibisha yatima. Musa, umeelewa?
Naomba ufutio.
Ufutie hapa baba, futa maneno eh?
Nimerudia. Nimerudia.
Fa amma yatima yofau ya istinafi, alafu amma ni harfu sharti wa tafsil wa jawabuhu muqtarinan bifa. Fa amma yatima fala taqhar. Hiyo ni jawabu ya ma, jawabu ya imma hiyo, hapo ni harfu sharti wa tafsil. Kwa hiyo tumesema amma yatima ni mansubun bima ba'dahu, iyo yatima imekuwa mansubu kwa kitenzi cha aya ya nyuma hapo. Wawajadka yatiman, tulikukuta wewe yatima. Kama tulikukuta yatima, fala taqhar, basi yatima yote ule usimkaripie, sababu na mwenyewe ulikuwa huko huko. Kwa na huruma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumenielewa hapo eh?
Shakuelewa vizuri sana.
Alkalamu ala taqdir wa amma saila, vile vile au Rajab, alkalam ala taqdir wa amma saila wajadka saila, mansubu bima ba'dahu, vile vile wajadka sailan, akasema wa amma saila, wa amma saila, ama yule mwenye shida, sawa, mwenye kuomba, yule mwenye shida kusaidiwa. Wa amma saila, yule mwenye kutaka kusaidiwa, fala taqhar fala tanhar, ne usimkaripie. Taqhar usimkemee, tanhar usimkaripie, ina maana moja tu hiyo. Wanasema wenyewe ni wanasema hiyo katika kibalagha wanaita jinasu naqis. Kuna jinasu tam na jinasu naqis. Fala taqhar fala tanhar, tofauti hapa kuna nuni, hapa kuna kafu tu, jinasu naqis na kuna jinasu tam. Kwa hiyo fala taqhar fala tanhar ni ile ile, usimkaripie usimkemee. Wa amma saila fala tanhar wa amma alyatima fala taqhar, jinasu naqis litaghyiri harfi thani min alkalimataini, kwa kubadilika harfi ya pili katika maneno mawili. Tanhar taqhar, hapa kuna nuni, hapa kuna kafu. Umeona eh? Lakini maneno kama vile yanafanana, tupata katika harfi ya pili tu, hapa kuna nuni, hapa kuna kafu, inaitwa jinasu naqis. Ni balagha, tutasoma msiwe na wasiwasi, tajua yote haya. Wa amma saila, ama yule mwenye kuomba, fala tanhar, usimkaripie. We nini bwana wewe, ufanyi kazi? Sio hivyo baba. Kama unacho mpe, kama huna baba, mimi sina, ila inshallah tuombe Mungu, kesho naweza nikakuona. Na kuna maneno mazuri, sio ndio ya kuomba, ushamkunja ushamtia kifuti, wewe vipi ufanyi kazi, wewe mwizi nini? Sio hivyo, wewe mwenyewe ulitokea huko huko baba. Wajadka sailan mansubun bima ba'dahu. Janaha bwana. Sasa wewe hapo ulitajia mpaka uione fili imeka hapo hapo, sasa itakuwa Qur'ani.
Itakuwa kama meno tu yamebebana. Ikasema anaika filu tu. Hapa na kuweka mafuli filu utamtafuta mwenyewe nyuma huko. Sipitokea nyuma urudi nyuma ndo filu huko nyuma ndo ananasibisha hapa.
Allahu Akbar.
Tumalizie. Wa amma bi ni'mati rabbika. Wa amma tumesema ni harfu sharti wa tafsili. Wao ni harfu istinafi. Bi ni'mati bawe takhsisia hiyo. Kila kitu kina kazi yake hapo. Wa amma bi ni'mati, ama kuhusiana na neema. Afa angeweka tanwini katika bi ni'matin, kaeka tanwini hajaweka? Hajaweka, kwa sababu neno kuna rabuka mbele hapo. Angekosa kuweka neno rabuka, hiyo bi ni'mati ingekuja kwa tanwini, ingekuwa tanwini iwadhi baada hasbi mudhafu ilayhi, wa huwa mudhafu al-kaf mudhafu ilayhi. Lakini sababu kuna rabuka hapo, tanwini tena nini baba? Kaacha Mungu kuweka tanwini hapo. Kana ngoja kidogo niweke rabuka nisije nikaumiza sana kushindwa kunielewa. Lakini angeka tanwini hapo, wenye macho ya busara na wenye macho ya nazi wangeona maluelue tu hapo. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama kuhusiana na neema. Lakini hapo kuna maneno kidogo tunakadiria, au sio? Kuna maneno tunakadiria. Wa amma bi ni'mati lati a'taka rabbuka, au sio? Amma bi ni'mati lati a'taka rabbuka fahaddith, ama kuhusiana na neema alizokupa Mola wako zioneshe, sio zizungumze. Hapo hadatha tunachukua maana ya pili, hatuchukui maana ya kwanza. Siyaqul lafz, dalalatu siyaq al-lafzi aqwa min dalalati siyaq al-maana. Chukua maana ya pili, maana thawani, acha maana al-awwali. Hadatha ya haduth, hadatha ya hadith, kuzungumza, kusimulia. Lakini hapa Mungu hana maana ya kusimulia. Wa amma bi ni'mati rabbika, ama neema alizokupa Mola wako fahadith, zioneshe watu wazione. Kama umesoma somesha watu wakuone. Kama una nguo vaa watu wakuone, upendeze. So unakaa kama vile una utajiri wa misukule. Fa amma bi ni'mati rabbika fahadith, neema alizokupa Mola wako zioneshe watu wazione, ndio hapo hadatha ya hapo. So zizungumze. Tuzungumzaje? Jamani, mimi nina hela, sitokuzungumza hivyo. Mimi nina hela. Mimi na suruali 8, mashati 9 na viatu pia 20. Unavaa ngapi? Unavaa pia moja tu. Au zote 20 unavaa?
Al-aslu fil kalami haqiqiyatun duna al-majaziyya.
Asli yakini. Asili hatukatai. Na kwa tukasema kuna maana al-awwali wa maana thawani. Al-aslu fil kalami al-haqiqiyya maana al-awwal duna al-majaz. Lakini kuna maana nyingine ukitafsiri kihakika huwezi kufanikiwa. Allahu shakiru. Shakiru ni nini? Mtafsiri hapo.
Nikushukuru.
Anamshukuru nani? Si hakikia, si hakikia hiyo. Allahu shakiru hakikia duna al-majaz. Lakini ala al-majaz Allahu mashkuru. Mungu ni mwenye kushukuriwa. Ubira bismi fa'il yuradu bihi ismu maf'ul ala al-majaziyya. Unasema al-aslu fil kalami haqiqiyatu duna al-majaziyya, au sio? Mimi nishahifadhi tayari, wewe unahifadhi. Umeona wapi?
Si katika usuli
Katika usuli Usuli ya kijarida ipo kwenye usuli tuliosoma ile juzu ngapi?
Tulie.
Ya pili ya kwanza?
ya kwanza.
Juzu ya kwanza. Ipo gani bwana wewe? Ipo ipo. Tumalizie. Asweni imeisha tayari au sio? Inshallah, so imeisha hapo, tutaendelea kesho.
Kwa hiyo hapo wao kuna nini wa nini?
Yuko wapi?
Wa amma binima.
So wao istinafi hiyo ya kwanza, sentence mpya. Allahu wa rasuluhu alam, sanastamiru ghadan idha kana umrun baqi wal hayatu mamduda.